ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila Muislamu. Mwenyezi Mungu atie amani na utulivu kwa kila nchi anayoishi Muislamu. Na nchi asiyokaa Muislamu, Mwenyezi Mungu apeleke amani na ujumbe ufike, watu wamjue Mungu na mtume kuwa ni Muhammad, kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu katika nchi ya Palestine, awepo ushindi unaostahiki ndugu zetu wa Hamas na wa Palestina wote na ukanda wa Gaza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie waumini wa Palestine na hata wasiokuwa waumini, madam ni wakazi wa pale, hata waliokuwa ni Wakristo, Mungu awape amani na salama katika nchi yao, wajipatie mamlaka kamili ili wafanye ibada zinazostahili kwa utulivu na amani. Tunaomba Mwenyezi Mungu aijalie Baitul Muqaddas iweze kukombolewa na iwe huru ili waumini wakafanye ziara pale na ibada takatifu. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, leo nitazungumza yafuatayo. Kwanza nitaanza na huyu ndugu yangu. Yeye leo nimepigiwa simu na Muislamu mmoja. Baada ya kupigiwa simu, kuna mtu mmoja, unajua huyu kijana ameongea maneno mazuri sana. Huyu Muislamu alinipigia simu leo. Wallahi kaongea maneno mazuri sana. Akaniambia, Sheikh Mwaipopo, na mimi ndivyo najua hivyo. Si kila Muislamu anayesali basi anaweza akaeleza masala ya dini. Si kila Muislamu aliyesoma dini anaweza akafutu masala ya kisheria baina ya ndoa, masuala ya kitalaka. Kushindwa kwake kufutu masala ya talaka na ndoa, yani ndoa watu wanapotaka kuachana au swala la mirathi, haimaanishi yeye hakusoma, akasoma. Lakini si kila aliyesoma dini anaweza kafanya yote katika dini. Sasa nizungumze kidogo watu wanaocheza na dini. Watu wengi nimechunguza wanacheza na dini, na hasa watu wanaoingia katika Uislamu, na hili nataka nilieleze. Watu wanaoingia katika Uislamu wanafikiri katika kusilimu, akishasilimu anakuja kuchangiwa mapesa na kupewa kanzu na vilemba na maisha yake yawe kila siku kupita misikitini, mimi nimesilimu, mimi nimesilimu. Kazi ya mtu anayesilimu sio hiyo. Kazi ya mtu anayesilimu, akishasilimu apokelewe, akipokelewa apewe maelekezo ya dini, afanye ibada kama wanazofanya waliozaliwa katika dini. Swala la kusilimu kwake litakapohitajika kuzungumzwa lizungumzwe, lakini sigeuzwe ndio kama wigo wa kutafutia pesa, kuwalazimisha Waislamu, kuwatisha, haifai katika dini hilo alipo. Ila Mungu ametaka watu waliosilimu wapewe fungu. Kuna fungu maalum katika Qur'ani, sura Toba sura ya 9 aya 60, inama sadaka, hakika sadaka wanapewa watu hawa mafakiri na masakina, na wale wanaozikusanya na wale wanaoingia katika dini ya Mungu, na maana watu wanaosilimu Mungu anataka wapewe zaka au fungu. Mtume aliwahurumia sana watu wanaosilimu. Lakini kusilimu huko usije ukategemea kusilimu kwako ndio mtaji kwako wa kupata mahela. Katika Uislamu hii ni dini ya Mungu, Mungu anailinda. Atatia uzito katika nyoyo za waumini, hawataweza kukuchangia. Ukisilimu kwa ajili ya Mungu, Mungu atatia wepesi na laini nyoyo za waumini, wataweza kukusaidia na Mungu atakusaidia utakaposilimu. Naanza na mantiki ndugu zangu, leo nimeongea na kijana mmoja. Huyu kijana alisilimu, baada ya kusilimu amekaa katika Uislamu miaka karibuni 27 inavyosemekana. Kwanza alikuwa Mkristo, alafu akasilimu, amekaa miaka 27, na sasa hivi huyu kijana anasemekana amerudi katika Ukristo. Nisikilizeni kwa makini, amerudi katika Ukristo. Na haya anayasema, mimi nilikuwa Mkristo, katika vitu ambavyo tulikuwa tunatrainiwa na baadhi ya watu walikuwa wakiact ni hivyo, kwamba nendeni mkafanye kujenga hiki na hiki na wengine mjifanye mnasilimu, Uwaoe mabinti wa Kiislamu, kisha muoe ukizaa naye unarudi kwenye dini yako, wale watoto utaleta wote kwenye Uislamu. Kwa umeshatengeneza generation ya Uislamu na Wakristo. Mwanamke akishaona watoto wanarudi kwenye Ukristo atasema basi na mimi nafuata nangu na kuwa Mkristo, unafunga ndoa naye ndoa ya Kikristo. Kwa hapa nachotaka kusema, mwe makini sana Waislamu. Tena mwe very careful. Hawa watu ni hatari, ni danger. Huyu mtu anasema baada ya kumhoji mimi kwenye simu akaniambia, nikamuuliza kwanza, unataka kwanza, hoja yake ilikuwa kubwa, anasema Waislamu hata wakisoma Qur'ani hawaielewi, wakisoma Qur'ani hawaelewi wanachokisoma. Akasema kwa elimu aliyoifanyia utafiti Qur'ani, Yesu alikufa msalabani na Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Nikamuuliza, unasema Waislamu hawaelewi Qur'ani, unayo elimu ya Qur'ani ya kujua Qur'ani kwa tafsiri yake? Akaniambia elimu anayo lakini kidogo. Nikamwambia usiniambie kidogo, unayo elimu? Ili kabla hujawafikia waliozaliwa katika dini nianze challenge mimi na wewe. Akasema anayo kidogo. Nikamuuliza kwanza, unaamini akida na misimamo na misingi ya Waislamu wote duniani? Akasema haamini. Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, na yeye anasema mbele yenu wote Waislamu. Na yeye ametuponda sana, anasema Waislamu hawana elimu, ni nothing, Waislamu ni poor, hawana kitu, wakisoma waelewi. Lakini nataka niliseme hili kaka brother, kwa manufaa ya Waislamu wote na sio kwa Waislamu, na hapa kwa dini ya Mungu. Mimi nilikuwa Mkristo, sasa ni Muislamu. Katika watu wanaosoma na wanaomjua Mungu kwa kumsoma Mwenyezi Mungu na kazi zake duniani, Waislamu ni watu wa kwanza kwa kumjua Mwenyezi Mungu. Sizungumzi ucha Mungu, naomba mnielewe ndugu zangu Waislamu. Nazungumza katika watu wanaomjua Mungu na yale aliyoyaagiza Mungu, na katika watu wanaojua manabii na mitume duniani, wajuzi wa hayo ni Waislamu. Na katika watu wanaoisoma dini, imani, yakini hasa ni Waislamu. Ogopa sana kijana Waislamu. Na hata kama mtu unasilimu, usifikiri Waislamu ni wajinga. Waislamu wanayo elimu kubwa sana ya dini yao, na wana uwezo wa kumweleza Mungu uwepo wake, wakieleza Jehanamu kama anaiona, walikushaiona. Muislamu anaweza kaieleza pepo kama ameiona. Na ndio maana kwa mifumo hii baadhi ya watu wakapandikizwa, wakaisoma Uislamu, wakaanza kuwafundisha watu kwenda kujiua. Mtu akikueleza pepo ya Mungu ilivyo, wallahi na hapa akitokea shekhe akakueleza pepo ya Mungu ilivyo na yatakayotakikana ndani ya pepo utakayoyapata, akakueleza dunia si lolote si chochote, akakwambia sasa kubali kutoa uhai wako ili uende kwenye ile pepo, hata masaa mawili ubaki wewe, utakwenda ukatoa nafsi yako. Qur'an ilivyoeleza pepo, mashekhe wanavyoichambua pepo, hutokaa hata masaa mawili utasema toa roho yangu mimi nife. Na ndio maana kwa kutumia hiyo hiyo Qur'ani, wako watu wachambuzi wazuri wa Qur'ani walitumia nafasi hiyo kuwachochea vijana wengi kwenda kujilipua. Walitumia Qur'ani inavyoelezea pepo, wakaitumia kinyume na jinsi Mungu alivyotaka itumike. Watu walijikuta wanajiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Na hasa ukitaka kujua ladha na ukali wa Qur'ani, nenda kaisome surati Toba sura ya 9, alafu usome na surati Anfal sura ya 8. Kwa hiyo ndugu yangu unayetaka kusilimu au unayosilimu, kumbe lengo lako ni kuja kuwachola Waislamu ili upate idea ya kwenda unawabomoa au unawadhofisha. Mimi nikushauri wote mnaofanya hivyo na wenye kutaka hilo, mrudieni Mwenyezi Mungu. Mungu atakusameheni. Acheni kufanya mchezo wa dini. Uislamu hauchezewi. Isipokuwa kitu kimoja tu ningesema, na hivi nataka niseme kwa Waislamu wote duniani, Waislamu ni wasomi kweli kweli wa dini. Hakuna mtu wa dini yoyote anaweza kuwaeleza Waislamu kuhusu mambo ya kiimani. Muislamu Ukristo anaujua kindakindaki. Muislamu Ukristo anaujua kwa sababu Ukristo umetajwa ndani ya Qur'ani, mazingira yake yote Mungu ameyataja. Waislamu Uyahudi Mungu alishaueleza ndani ya Qur'ani, wanaujua vizuri, wala hakuna mtu tena kuelekeza. Ukiona Waislamu wameshindwa kueleza haya au hawataki kufata, wamekuwa na kiburi tu, ni kiburi chao tu, lakini Waislamu wanayajua haya mambo nje ndani. Hakuna Muislamu anaweza akawa msomi asiyajue haya, asijue Ukristo, asijue Uyahudi, asijue upagani, asijue Uislamu wake na dini zingine zote za kishirikina. Muislamu anajua. Yoyote aliyesoma Qur'ani akaijua dini Haya lazima yajue, sababu Mungu ameshaeleza ndani ya Qur'ani, hakuna unalolijua wewe ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulieleza wala hakuliona aliko. Sasa labda nizungumze kitu kimoja. Wazungu ni wajanja na Mayahudi waliyaona haya miaka mingi sana kwamba Uislamu kumbe ndio dini ya mishikamano na ndio dini inayotaka watu wawe kitu kimoja, umoja wao ndio ushindi wao. Mayahudi wakatengeneza makundi. Ndio maana juzi nimesema hapa, usalafi, ukijiita wewe salafi umekuwa wewe agent wa Mayahudi. Ukijiita wewe Answari Sunna ni agent wa Mayahudi, kwa sababu hakuna mtume alijiita salafi wala swahaba alijiita salafi, wala hakuna mtume aliyejiita Answari Sunna wala swahaba aliyejiita Answari Sunna. Kwa sababu gani? Unajua hakuna, ukisema wewe Answari Sunna, hakuna Muislamu duniani anaweza akawa Muislamu bila kukubali sunna za mtume, huyu atakuwa Yahudi. Sasa tutashangaa ujiite Answari Sunna. Mtume wakati anaondoka hakutuachia Uanswari Sunna wala usalafi wala ushia wala uibadhi wala usuni. Mtume wakati anaondoka duniani alituachia vitu viwili tu, Qur'ani na mwenendo wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio sunna za mtume. Yaani huu ndio ukweli, ndio mambo aliyotuachia Mwenyezi Mtume wetu. Tushikamane na hivi vitu viwili. Na Mungu na mtume alikuwa ni Muislamu tu, maswahaba walikuwa Waislamu tu. Sasa haya makando kando ndio mfumo wa Mayahudi, wakatutengeneza Uanswari Sunna, usalafi, ushia, uibadhi, ukadiria, uaskaria, ili tubaki tunagongana wenyewe kwa wenyewe, wasiokuwa sisi wanasonga mbele. Mfano Tabora, nitakuelezeni pale Tabora mjini wallahi, ukienda Tabora mjini, mahakama ya mwanzo pale mbele yake tu pale kuna msikiti wa Answari Sunna. Sio Answari wale, sio Answari, walijikata wakajiita wao ni Salafi, wako pale. Kwanza walianza Answari Tabora, wakagawika, wakaja Salafi. Huku kuna msikiti, kule juu kuna msikiti wa Ibadhi. Haya ni makundi wamegawanyika. Ukienda Kaliua, migogoro ya hatari. Kulikuwa na msikiti miwili tu, miwili tu, msikiti mkuu wa Ijumaa na msikiti wa mwingine wa pale uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira wakauchukua Answari Sunna. Baada ya kuchukua Answari Sunna wamekwenda, ulivyojaa kidogo ule msikiti ukagawanyika, wametaka kuuana ndani ya msikiti, wamezaliwa Salafi. Salafi na wao tena wamekwenda wamegawanyika, wamezaliwa sijui Salafi Jadidi. Kwa hiyo kazi ya nikauliza siku moja, hivi mnaonaje mgawanyiko? Hivi nyinyi mngekuwa sehemu moja mnasali msikiti mmoja tu wa Ijumaa pakaliwa, mkasema tunataka tuchangie tujenge hospitali au chuo, mngeshindwa? Mngempa kila Muislamu majukumu ya kuleta tofali 5 tu za bloko, tofali 5 tu. Tofali 5 ni shilingi 5,000 au tuseme wewe shilingi 10,000, 2,000 mbili mikoani tofali. Kuna Muislamu atashindwa? Kwa wingi wenu wote Waislamu kama 2,000 mngeshindwa kujenga tofali chuo kikuu au hospitali? Kwa hiyo kutengwa kwetu Waislamu ndio msaada wa wale wasiokuwa Waislamu. Lakini ukiyasema haya, kuna watu wako ndani ya Uislamu ndio wameinjinia, wameenda kuyasoma haya ili waje watugawe. Salafu wanachukia vibaya sana, wanatamani hata waniue, wanatamani hata kuniua, kunipa sumu au kuniua, lakini wallahi sintokufa ila biidhnillah. Huu ndio ukweli na ushahidi kwamba mtume hakuacha uanswari sunna wala usalafu wala uibadhi wala ushia wala ukadiani. Mtume aliacha Uislamu na Mungu mwenyewe ameyathibitisha aya. Qur'ani sura ya 3 aya ya 80, sura ya 3 aya 19, sorry. 3:19 Qur'ani. Mungu anasema hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Mungu hakusema hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Answari Sunna. Hakusema dini ya haki mbele ya Mungu ni usalafi. Hakusema dini ya haki mbele ya Mungu ni ushia au kadiani au ibadhi. Amesema dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Lakini tatizo kubwa linakuja, madhehebu yote hayana matatizo kabisa. Askaria wana shida, Kadiria wana shida, Awasufi hawana shida, Ibadhi hawana shida yoyote. Ukienda Omani unasali msikiti wote wa Ibadhi, wala hakuna anayekuingilia. Hata wa Omani wanakuja huku wanajenga misikiti ya watu wote, wanawajengea Ibadhi, wanajengea Suni, Askaria, wanawajengea watu bado ni Waislamu, wanajenga Ibadhi, hawana shida. Hapa mtu mwenye tatizo ni Answari na Salafi.
Answari Sunna na Salafi ndio mwiba katika dini, na ndio maana tunasema wao ndio chachu ya kuja kuwagawa Waislamu duniani. Hata kama Waislamu waliwakuta, mmoja akasema mbona Mwaipopo Answari na Salafi tumekuta madhehebu haya yamekuja yamekuta Waislamu wakiwa ni makundi, wao ndio wamewakusanya. Hata wamewakuta Waislamu wao ni makundi na wao wakakata kundi tena. Lakini haya makundi waliokuta nao Waislamu yalikuwa hayana athari yoyote wala hayana tatizo lolote kwenye afra zao. Wote walikuwa wakishirikiana wakila na kunywa pamoja na kuelekea sehemu moja. Walivyokuja Salafi na Ansari Sunna ndio nongwa hiyo. Hayo unatuambiaje sasa hapa? Kwa hiyo tatizo kubwa ninaloliona ni huu mfumo ulioletwa na Mayahudi kutuletea madhehebu ambayo yana maana yote. Qur'ani sura nyingine, hiyo sura ya 3, sura Al-Imran aya ya 85 pale kama sikosei. Mungu anasema atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitokubalika na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Mungu akusema anayetaka uanswari sunna, wala Mungu akusema anayetaka usalafi. Mungu amesema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa hiyo Answari ni Muislamu, Salafi ni Muislamu, Askaria ni Muislamu, Kadiria ni Muislamu, Shia ni Muislamu. Na kama Shia sio Muislamu, nitakuuliza mbona Muislamu? Ukisema Shia ni kafiri, mbona anakwenda hija? Ukituambia Shia ni kafiri, mbona anafunga Ramadhani? Kafiri anaweza kufunga Ramadhani? Kama ukisema Shia ni kafiri, Shia mbona ndio amewasaidia Waislamu wale wa Palestine wakiwemo na sio Waislamu? Yahudi kavunja misikiti na kadhalika. Saudia hakuna chochote anachokifanya zaidi ya Irani. Irani peke yake wallahi ndio amesimama na Yemen maskini. Irani na Yemen ambao wote hao ni Shia. Kazi yote ya pale ni Shia. Sasa hivi kwa akili yako hata kazi ile anayoifanya Shia angeliifanya Mkristo tusingemsifu? Mkristo yetu tungemsifu na tungempa hifadhi na tungemwona ni mtu bora kabisa katika watu, na tungemwombea dua Mungu amjalie kuiona haki aifuate. Lakini wenzetu kwa chuki ya kuwachukia Irani bado hilo wanaliona kwamba alifai kuungwa mkono. Yaani ni zile chuki tu. Ni hivi nyinyi mnafikiri kwamba wanasema ni zile chuki. Na baadhi ya watu, mmoja kaniambia wewe Sheikh Mwaipopo leo kanipigia Salafi moja. Ananiambia wewe Mwaipopo, unajua wewe unaposema hivyo unapata dhima sana kwa Mungu. Sultani yule mfalme wa Saudi Arabia yule ni mcha Mungu, ni mtu mwema kabisa. Nikamwambia shehe, muogope Mungu. Kwanza Saudi Arabia sio nchi ya Kiislamu, ni nchi ya Waislamu. Ayo ucha Mungu wake uko wapi? Si bora hata Irani imetangaza Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, na wale mashehe wale mashehe wenye vilemba vikubwa wale maulama ndio wanakaa wanatoa fatwa jambo lolote lile. Pale rais ni mtawala tu, yupo, lakini wale mashehe wale mayatullah wale wallahi wanaweza kusema rais wetu hatumtaki na wamtaki. Wakikataa sheria yoyote ya kidhalimu inapita. Kwa ni bora Waislamu wa Irani kuliko Saudi Arabia anavyowafanyia watu ule mfalme. Ni kweli maulama wapo Saudi Arabia, wapo wacha Mungu, lakini wamebanwa, hawana tamko lolote la kusimamia Uislamu pale na nje ya Saudi Arabia. Hawana kabisa. Na ndio maana fanyeni fikra muone, toka mmekaa Tanzania mmeshawahi kumuona mwanachuoni gani anayetoka Saudia kuja Tanzania akazunguka angalau mikoa miwili mitatu? Mwanachuoni anayejulikana, sio wale wafadhili wadogo wadogo wa kawaida tu wanakuja. Maulama wanavyuoni, lini aliwahi kuja Tanzania akakaa akapromote Uislamu akautangaza lini? Serikali zao haziwaruhusu, kwa sababu mfalme anajua wakitoka wataenda kuweka athari kubwa ya dini, Uislamu utakwenda mbele, na yeye hataki dini itangazwe. Huu ndio kweli. Aya, ukisema yule mtu ni mwema, mtu mwema unaweza ukajenga baa ukaruhusu pombe ikauzwa ndani ya nchi yako, na wewe ndio mwenye tamko la mwisho, na wale watu wote ni Waislamu, kwa nini wapelekee pombe? Yaani mfano wake kama vile Zanzibar, Dr. Ali Hassan Mwinyi, ambao Zanzibar sio nchi ya Kiislamu, ni nchi ya Watanzania, wala sio nchi ya Waislamu, ni nchi ya Watanzania, lakini wakazi wake Zanzibar wengi ni Waislamu. Naomba nieleweke.
Zanzibar ni nchi ya Watanzania au nchi ya Wazanzibari. Wazanzibari wana dini yao Uislamu, na rais wa Zanzibar ni Muislamu, lakini serikali ya Zanzibar sio ya Kiislamu wala ya Waislamu na wala haina sheria za Kiislamu, lakini inaheshimu Waislamu na Uislamu. Serikali ya Zanzibar japokuwa sio ya Kiislamu, lakini rais wa Zanzibar anavyoheshimu dini na anavyoheshimu Uislamu wake na hapa kwa dini ya Mungu, hawezi kusimama Dr. Ali Hassan Mwinyi au Rais Samia Suluhu Hassan akasema tunajenga baa ya kuja kuenjoy hapa Zanzibar watu. Hawezi. Ina maana anayo hofu ya Mungu. Lakini Saudi Arabia imefikia kufanya hivyo. Saudia imefikia kufanya hivyo. Na wale wanavioni wa pale si kwamba wanakubali na hilo, hawakubali, lakini watafanya nini? Wamezidiwa. Wametezwa nguvu, maskini ya Mungu. Kwa hiyo tunavyosema ndugu zangu Waislamu, haya ndio walioona Mayahudi na Manasara na Wamarekani wameyaona haya, wakaona hakuna hatua nyingine ni kuwagawa Waislamu. Hatua kubwa hapa katikati ilikuja wingu la ugaidi. Walianzisha haya mambo hao wa Mayahudi na Wamarekani. Wala tusidanganyane, hakuna shekhe hata mmoja aliyeweza kusimama kupromoti ugaidi, hata mmoja. Sijawahi kumsikia mimi. Mashekhe wote, wanavioni wote, sijawahi kuwasikia wanafundisha nendeni mkachome kanisa au mkamchinje mtu au hakuna. Ila tukashangaa limekuja wingu tu la watu wamejiita wanaharakati, wanafunga vilemba, wana ndevu, takbira lao akibaru, hujui mazoezi wamepatia wapi, nani kawafundisha mbinu za kivita za kijeshi, wana masilaha. Hizo silaha kawapa nani? Saudia yenyewe haitengenezi bunduki, haitengenezi silaha zozote za kijeshi. Ili Saudia ipate silaha lazima iagize Marekani, lazima iagize Marekani na Ulaya. Hakuna nchi moja hata moja ya Kiarabu inayotengeneza silaha. Kwa ni wazi mfumo huu uliandaliwa na Wamarekani wao wenyewe. Ukatrain vijana, waliona Nigeria Waislamu wanasoma, wana uwezo wa kusimamia dini yao, wakawapelekea Boko Haram. Mpaka leo hali ni tete tu. Wakaona Sudani ni nchi ya Afrika, ni Waarabu wale wa Sudani, wanajua dini, wana na dini. Waliwahi kutamka kwamba Sudani ni nchi ya Kiislamu. Wakaona wao ni hatari. Sudani watu wanasoma katika nchi za Kiarabu ambazo maisha yake ni magumu, lakini watu wake wana imani na dini na wanasoma dini. Sudani imo. Wakawapelekea makundi pale ya vurugu, mpaka leo Sudani imegawanyika. Wakaona Somalia wote ni Waislamu na watu ni hatari wakiwa na dini, wanaweza kutangaza dini duniani na watu wakawa Waislamu. Wafanywaje? Wachonganishwe kwa koo. Sasa mkishachonganishwa kwa koo, hata kwa ile ambayo umechonganishwa nao uitaki, ikisema jambo la kheri, jambo zuri, wewe usikubali, utapinga. Ni kama vile sisi Waislamu wa Tanzania na duniani tulivyo. Salafi hata akisema jambo zuri la haki, mtu wa maulidi anapinga. Mtu wa maulidi hata akisema jambo la haki, Salafi anapinga, hata kama hatopinga, lakini hatomsupport kwa vitendo. Atabaki tukakaa kimya, amenyutu, lakini hawezi kumsupport kwa vitendo. Anajua nikimsupport yule nitakuwa naupa nguvu au ukadiria uaskaria au ibadhi. Kwa sababu wenzetu salafu wanawaita wasiokuwa wao, wanaita mahulafi. Namuita mwenzako Muislamu, mwenzako khulafi, watu wa bid'a, wazushi. Kwa hiyo haya ndio ni matatizo ya Waislamu duniani. Waislamu si kwamba hawakusoma, wamesoma sana na wana uelewa mkubwa sana wa dini, tena mkubwa wa kutosha kuliko hata wasio kwa Waislamu. Lakini hoja iliyoko kwa Waislamu ni kwamba hatuna viongozi wa kulinda Uislamu, wa kulinda. Mfano wa Kristo, nimalizie. Huwezi kuwa padri wewe wallahi nakwambia, mimi nimekuwa Mkristo najua. Huwezi kuwa padri wewe bila kusoma vyuo vikuu, vyuo vya Katoliki. Yaani hata ufanye vipi huwezi kuwa padri wao mpaka upite kwenye taratibu wanazozitaka wao. Usome shule zao, wakukagua waone unafaa, wakupeleke vyuo vyao vya upadri Kipalapala, Peramiho, wakupeleke huko au Segerea hapo, Usome shule zao, wakuweke chini ya uangalizi wao, wakuone uko sawa sawa, umeiva, ndio wanakupa upadrisho, unakuwa padri. Wameweka hivyo kwa nini? Kwa sababu ya kulinda Ukristo wao. Asije tu mtu amesoma kutoka huko akaingiza mambo yake yakawa tofauti na misingi yetu. Ni jambo zuri. Hata Waislamu walipaswa walinde Uislamu kwa mifumo hiyo. Si kila mtu tu, hata kama amesoma aangaliwe, kasoma ndio ana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya walimwengu, au kasomea tumboni. Ndio kulinda Uislamu inatakiwa. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nimewajibu hizi hoja kwa namna hiyo. Watu wengi wamekuwa wakinipigia ugomvi wa Irani na Saudia. Tusidanganyane kwamba ugomvi ule ni kwa ajili ya Mungu. Saudia ni nchi ya Waislamu, wanakaa Waislamu, lakini hakuna Uislamu unaofuatwa. Hata kama wanaheshimu, sisema waheshimu dini, wanaheshimu. Lakini nataka niwaambie ni ugomvi wa Saudia na ugomvi wa Iran ni ugomvi wa kimaendeleo, ni chuki za kisiasa. Sasa wenzetu Salafi na Answari wameingiza chuki mpaka za kiimani, wameingiza mpaka chuki za kiimani. Lakini kwa akili ya kawaida huwezi kuwekwa Saudia hapa na Wairani hapa. Wairani wamesoma, Wairani wako mbali kielimu. Nilikuwa naongea na mama mmoja nchi moja ya Kiarabu, sitaki kumtaja, akaniambia wao pale nchini kwao, nchi ya Kiarabu wanakaa nchini kwao, kwenda hospitali kufanya operation ya macho ni bei ghali sana, na madaktari hao ni wachache mno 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 mno. Akaniambia walikwenda Irani, operation waliofanyiwa Irani, mtu mmoja hiyo pesa yake, anasema Sheikh Mwaipopo, yani ni hela kidogo sana, hela kidogo sana, tena operation kweli kweli. Anasema inawezekana hata India wanaweza wasiwafikie wale watu. Wallahi, na hapa ananiambia yule mtu, anaambia unaweza kutoa jicho wakalihifadhi la mtu aliyekufa labda kwa accident, baadaye jicho litachukuliwa, akija mtu limekwisha, anawekewa lile na anaona. Anasema wako mbali, wako mbali kiteknolojia. Sasa Saudi Arabia hana hiyo, hana wivu wake, ndio unakuja hapo. Iran anatengeneza silaha zote za kivita, anatengeneza mpaka nuclear. Iran anatengeneza mpaka ndege isiyokuwa na rubani anarusha. Iran anatengeneza chochote anachofanya mzungu, Mwirani anaweza. Saudi Arabia hawezi hivyo. Sasa kwa kuyashindwa haya ndio anaingia mtimanyongo. Yeye Saudia amekuwa ni agent wa Marekani, analindwa na Marekani, base ya Marekani iko kwake. Sasa Irani anajilinda yeye na kulinda heshima ya dini yake yeye. Sasa unaweza kulinganisha Irani na Msudia? Mbali mbali kabisa. Irani anunui silaha kwa mtu. Irani anafanya mambo yake yote yeye mwenyewe. Aliwahi kupiga marufuku dola zitumike kwake. Ametengwa kiuchumi mara chungu mzima na hayumbi ababaiki. Sitalinganisha Irani na Saudia bwana. Uislamu tufike sehemu tu wa kweli. Ndio chuki inaanzia hapa. Na kelele zote za Muirani ni zidi ya Msaudia mambo yake ya hovyo. Sasa nikisema Mwaipopo anasimama Answari Sunna au Salafi, wewe hiyo ni sehemu yenye dini. Hakuna anayepinga Maka na Madina sio sehemu takatifu. Ndipo alipoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Israeli ni sehemu takatifu, labda tukwambie kama msome historia, kwa sababu mtakuwa mnapinga vitu vya hovyo tu. Ukituambia kama utakatifu, hata Oman nani Israeli ni sehemu takatifu, lakini utakatifu wa pale apaweke utakatifu mpaka wakawa wanaokaa pale ni watakatifu, hakuna. Maka na Madina ni sehemu takatifu, lakini Mungu hakusema wanaokaa hapo ndio watakatifu. Utukufu ni wa misikiti miwili ya Maka na Madina, kwa sababu maeneo yale wameishi mitume. Ameishi mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sehemu takatifu. Sehemu yoyote anapoishi nabii ni patakatifu.
Lakini uwezo ukatoboa na ukawa pale wote wao watakatifu, hakuna hiyo. Usidanganye watu. Ukienda Jerusalem pale ni eneo takatifu, ndio nani anaipinga? Na hata kibla cha Waislamu cha kwanza kilikuwa pale Baitul Muqaddas. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nguzo yake ya kuendea mbinguni usiku wa Miraji alipitia pale, na ndio msikiti mtukufu naona Mungu ameutaja ndani ya Qur'an. Sasa je, wanaokaa pale ni watakatifu? Mayahudi ni watakatifu? Hakuna aya hata moja ndani ya Qur'an, ndani ya Torati, ndani ya Zaburi, ndani ya Injili Mungu amesema Mayahudi ni watakatifu. Hakuna. Lakini pale ni eneo takatifu. Sasa usituletee hoja sisi za darasa la pili. Tuletee hoja za kisomi, za kitaalamu. Tafuteni hoja ndio mumjibu Mwaipopo. Tafuteni hoja. Narudia tena, mimi sio kilaza. Mimi sio jua baba. Nazungumza vitu kwa utafiti na silali kwa ajili ya kufanya utafiti. Ninyi wenzetu mnafikiri mkifuga ndevu na mkivaa kanzu tayari mmekwisha kuwa na elimu. Hapana, tufanye namna hiyo. Lazima watu wanaosimamia haki wasifiwe. Irani lazima tuisifu. Saudia amezalilika kwa mfumo aliotuletea ni huu. Sasa nimalize kwa wale wanaohitaji huduma zetu za kitiba, wale wenye matatizo ya kishetani, namba zetu ziko hapo. Hatutaki kusema sana haya, tumeshasema sana, kwa sababu si tupo tunataka tufaidike duniani na kesho akhera tukafaidike. Hili ndio lengo tu. Na mtu yeyote niko dhahiri mimi, atakayetaka mnakasha na mimi na hapa kwa ajili ya Mungu, mimi niko wazi. Niko wazi. Atakayetaka munakasha, mimi niko peupe. Mimi sikimbii. Mimi sikimbii mtu. Na unapokuja kujadiliana mimi ujifunge. Ujifunge kweli kweli. Tena ujifunge vizuri. Kwa hiyo mimi naishia hapo. Mungu awabariki, Mungu akufanyieni kila la kheri, na atupe amani na utulivu katika nchi zetu, na mjalie rais wetu na viongozi wetu, na dunia yetu tuipeleke kadiri Mungu alivyotaka tuipeleke. Atuondolee uadui, hasadi na chuki na husda. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.